Yeah. Injili ya Yohana 6:63. Ndio. Safi, yuko pale sharp. Asante sana. Napenda watu ambao wanachangamkia. Yaani wanachangamkia gombo. Yaani hao wanapenda kweli. Yaani naweza nikawapa nikawatunukia na baraka nzuri sana katika. Yaani nitakutunukia baraka nzuri. Endelea. Soma 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ndio.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Hapa anazungumza kabisa Yesu mwenyewe. Roho ndiyo inayotia mwili uzima. Roho ndiyo inayotia mwili uzima katika maisha yako. Unatumainia nini? Kama utumainii Roho Mtakatifu kukusaidia katika maisha yako, wewe umekufa. Maisha yako yamekufa. Kila kitu kimekufa. Lakini kama roho yako na nafsi yako unamtumainia Mungu, unamtumainia Roho Mtakatifu, unatumainia neno la Mungu, unatumainia maombi, maana yake wewe uko hai. Na asilimia kubwa watu wengi hawapendi maombi, hawapendi ibada. Lakini kwenye ibada wanachoka na wanaangalia dakika mara mbili mbili, dakika zimeenda. Lakini wakiwa kwenye mpira dakika hata za nyongeza hawaondoki. Kombe la dunia, asante Mungu, alikuwa anacheza usiku wa manane, watu hawalali. Hakuna hata ndoa wengine ziliharibika. Anaangalia mpira tena wanaongeza dakika nusu saa, yuko pale. Mbu anang'ata, haoni hata mbu kung'ata, lakini kwenye neno mbu anang'ata usiku. Kwa hiyo maombi hatari, ni hatari, ni hatari. Jambo la pili, mlango wa pili. Mlango wa pili ni macho. Unatazama nini katika maisha yako? Macho. Macho ndio maana hata wakati mwingine tunazungumza kwamba mwanamke ameumbiwa ushawishi. Ndio maana tunatoa tahadhari za mavazi. Mavazi yako unaivaa mwanamke, jitahidi sana kuvaa mavazi ya kukustiri, kwa sababu wewe umeumbiwa ushawishi. Sasa macho ni mlango wa mapepo kuweza kumwingia. Unaweza ukasababisha watu wengi wakakosea, wakaingiwa na mapepo kwa sababu ya macho. Macho. Macho ni mlango wa kiroho pia. Na una uwezo wa kuingiza vitu vya kiroho pia, au mapando ya kiroho. Macho pia ni mlango wa kiroho ambao hutumiwa. Watu wengi baada ya kuona wanamtumainia Mungu, wanamgeukia Mungu. Leo hii madhihirisho ya matendo ya Mungu makuu ya Mungu yanapotendeka katika roho na kweli, watu wanaona, wanashuhudiwa kile kinachotendeka, wanamtukuza Mungu, wanamuinua Mungu, wanampa Mungu sifa, wanamwamini Mungu, wanamgeukia Mungu kwa sababu wameona. Wameona. Lakini macho hayo hayo pia yana uwezo wa kumsababisha mtu akaona akaingia kwenye hali ya kuharibika, akaingia kwenye hali ya kupotea kabisa, akaingia kwenye hali ya kukengeuka. Hebu soma kile kitabu cha soma, tusome maandiko kidogo. Mathayo 6:22. Mathayo 6:22 hadi 23. Mathayo 6:22 hadi 23.
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Ndio.
Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Ndio.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo.
Ndio. Macho yako, jicho la yakisha kuwa na nuru, maana yake yakatazama kitu kilicho chema, yakaona kilicho chema. Jamani, macho Kupitia macho tuna uhakika na vile pale tunapokanyaga, na kwa sababu hiyo mwili unakuwa hauna tatizo lolote, maana macho yanaona, yanakuthibitishia ya kwamba hiki hapo unapokanyaga ni salama, hapo unapoenda ni salama, na mwili unapokea ile hali na unapata na nuru pia, unakuwa na amani, unakuwa na uhuru. Fikiria ghafla sasa hivi hivi tuko hapa, ghafla itokee tu, yani sijui kupatwa kwa jua, alafu kwenyewe ambako hakuna giza, yani kupatwa kweli kweli, giza totoro, taa zote zizime ghafla saizi hapa, watu tutaingia mashaka. Nini? Hatuna uhakika, maana hapa tatokeje? Unapotoka yani fikiria, yani ndio, yani giza totoro, kutoka kwenye mlango pale hatuoni, tutagongana vichwa huko, tutatembea kwa tabu, tutaanza kutembea kwa kunyata, unakanyaga, Mungu wangu, basi kaa na shimo hapa, Mungu wangu, yani unakuwa mwili wote unapata tabu, kwa sababu macho ni nuru ya mwili wako pia. Yanaweza kusababisha mwili wako ukawa na amani, unatembea, unakimbia, unatembea, unalinda, maana macho yanaona. Kwa hiyo macho yako yana uwezo wa kutazama lililo baya, pia mwili wako ukanajisika. Kama macho hayo yana uwezo wa kutazama alafu mwili wako ukapata amani, ya macho hayo yanaweza kutazama, mwili wako ukaingia giza, mwili wako ukanajisika, mwili wako kaingia kwenye hali ya tabu, ya tabu. Macho. Hebu tusome kile kitabu cha Luka 11. Luka 11 mstari wa 34 na wa 36. Luka 11 34 hadi 36. Mwingine atafungua Petro wa pili. Petro wa pili 2:7 hadi 8. Petro wa pili 2 sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 8. Lakini sasa tunasoma Luka 11. Luka 11 ule mstari wa 34 hadi wa 36. Aliyepata some. Luka 11:34 hadi 36.
Nitasoma.
Ndio.
Luka 11:34 hadi 36.
Ndio.
Tamaa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga.
Ndio.
Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umenena katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikiapo kwa mwanga wake.
Amen. Kwa hiyo macho yako yanatazama nini? Maana macho ni mlango pia vya mapepo kuingia mtu. Maana macho yanasababisha tamaa ya macho. Ile vile unapoangalia ile tamaa ikimwingia mtu inaweza kusababisha huyu mtu kutenda dhambi, kuanguka katika dhambi. Na ndio maana tunazungumza ya kwamba jamani, uvaaji wako uvae vizuri, vaa nguo zenye heshima za kumtukuza Mungu. Si ukavaa ili mradi unatembea njiani, utasababisha watu wasababishe kutenda dhambi kupitia macho yao. Nguo hatuvai kwa ajili yako. Kama ni kwa ajili yako, si kama basi kaa chumbani kwako, lakini kwa sababu tunavaa kwa ajili ya watu, ili wanapokutazama wasiingie tatizo, wasiingie kuchanganyikiwa. Sasa usivae ili mradi kwa ajili yako wewe, kwani wewe utajitamani mwenyewe? Huwezi. Lakini watu ndio wanaweza wakakosea kwa sababu wanakuangalia, kwa sababu macho yao ndio huo mlango wa macho yao unaweza ukasababisha tatizo katika maisha yao, katika maisha yao. Hivyo macho ni mlango mkubwa ambao unaweza ukasababisha. Hebu soma ile Petro kwanza, Soma ile Petro.
Petro wa kwanza wa pili.
Petro wa pili sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 8. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 8.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki, aliyehuzunishwa sana na wenye mwenendo wa ufisadi na wa hao wahalifu.
Ndio. Ndio.
Maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, ajitesa roho yake yeye yenye haki.
Ndio.
Siku baada ya siku.
Ndio.
Kwa.